Ya travel abroad. Unaogopa ndege ama opportunity hujaipata?
Kusafiri abroad is overrated. Naenda kufanya nini? Mimi siwezi kuogopa ndege. Hata wakati nilikuwa RC nilikuwa nimepewa chopper nilikuwa natumia. Na choppers are not as safe as fixed wing. Kwa hivyo sio mambo ya ndege wala mambo ya opportunity. Hata kama hujaalikwa kwa mfano, na mimi nimealikwa mara nyingi, wewe mwenyewe unaweza kujipangia safari tu, hata uende sema na likizo. Hakuna sheria ambayo inamzuia gavana kusafiri mahali popote. So naweza kusema nataka kwenda America, nataka kwenda Australia, kwenda Israel, na naenda tu, lakini sijaona kama kuna haja. Maana nimeona wengine wenzetu wamesafiri, unasikia wameenda kutafuta investors, na unakaa hao investors waoni, hawaji, ama sio wameenda kutafuta msaada wa aina fulani, unangoja ile msaada wa aina fulani pia huji. Ni rahisi hata kuongea na watu kwa simu kama vile tumefanya. Kama kuna wale ambao wanataka kuja kusaidia upande wa hospitali, hawa ndio walikuja na tumekuwa tunawasiliana nao kwa simu, na kwa sasa vile tunaongea saa hizi kuna equipment za dialysis ziko kwa high seas karibu zinawasili, siku ikubidi mimi niende huko. So sio lazima mtu usafiri.
Labda kuto travel abroad umefanya county kukosa opportunity za development, na umebalance aje hizo ndio tupate benefit?
Unajua, development ya county sisi tunategemea zile fedha ambazo walipa ushuru wanatoa, inaenda kwa treasury, alafu tunapewa kama equitable share ya revenue ambayo imetoa kwa counties imeenda kwa treasury. So kuna ule mgao kati ya national government na county government, sisi tunapata huo mgao, na pia kama county pia tunatoza watu ushuru. Kuna taxpayers, tuko na our own Finance Act, watoto wanalipa ushuru. Tumekuwa tuna target karibu milioni 600, lakini tangu niingie kwa ofisi tumesukuma kuanzia karibu milioni 200 imefika milioni 400, na tuko na hakika kwamba mwaka huu pia tutaongeza fedha zifika hata karibu bilioni 1. Hizo fedha zote tukizitumia vizuri zinaweza kutuletea maendeleo ambayo tunahitaji. Na vile nimesema ni kwamba kuna wale pia ambao wanasaidia, sio lazima watoke nchi za nje. Kuna wale ambao wako hapa. Kwa mfano, badala ya kwenda katika nchi ya Israeli, mimi nilikutana na ambassador wa Israeli na mambo yote tukaongea, ambayo ningeenda kuongea na jamaa kule, nikaongea na ambassador hapo. Ndio sababu tuko na embassies katika taifa la Kenya. Ni mambo machache sana ambayo yanabidi mtu labda usafiri kule physically ili upate usaidizi ambao unahitaji. So far so good. Kama kutakuwa na haja niende nitasafiri. Of course sijasema kwamba siwezi kusafiri, lakini kwa sasa hatujaona umuhimu wote. Huu mwaka wa fedha 2023 2024 ambao umeisha, zile fedha ambazo tumetumia kama tungesafiri kutoka katika taifa la Kenya kwenda ng'ambo ilikuwa karibu milioni 8 ambayo tulisave, tukafanyia mambo mengine kama kupatia watoto wetu wa chekechea maziwa. So tunaona tuna save. Na tangu tuwe katika serikali hata maofisa wangu wenyewe, si chief officers hawajasafiri. Yule mtu ambaye amesafiri nafikiri mara mbili mara tatu ni deputy governor tu. Otherwise hao wengine wote as a matter of policy tumesema hakuna kusafiri. And mtu akiandika kwamba anataka kusafiri, unataka lazima justify, unaandika unaenda kwa nini. Kwa mfano napata daktari anataka kwenda America wiki 2 kwenda kufunza mambo ya primary health care, kitu ambayo mwenyewe anajua na mimi sio daktari. So lazima ujustify ni nini unaenda kufunzwa kuongeza ile ujuzi ambayo uko nayo, na kama hakuna, wewe ni specialist, unaambia bana, basi kaa kufanyia watu wetu kazi.